254.
Kenya. Ni muda sasa Victoria Kimani yupo nchini Kenya baada ya kutokea nchini Nigeria ambako ndo makazi yake ya kimuziki na harakati zingine.
254.
Kenya. Licha ya kutokuwa anachia kazi mara kwa mara, ila huwa anasikia kwenye baadhi ya kazi za wasanii wengine. Pia yupo connected na mashabiki zake kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuachia picha za kikubwa. Siku ya Jumamosi wiki hii ameonekana kwenye studio za Konde Gang nchini Tanzania, wakati ambao Harmonize alipokuwa kwenye studio session na Awilo Longomba, pia Anjella na Victoria Kimani wameweza kufanya kitu kwenye studio hizo. Hili limeweza kuthibitishwa na Anjella mwenyewe, msanii kutokea Konde Music Worldwide, kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuachia baadhi ya picha zikimuonesha ikiwa yeye pamoja na msanii huyo kutokea nchini Kenya. Victoria Kimani si mara ya kwanza kuona anafanya kazi na wasanii kutokea hapa Bongoland. Aishafanya kazi na Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz, aishafanya kazi na Professor J na pia aishawahi kufanya kazi na UI.
254.
Kenya. Kumekuwa na mapambano makubwa sana kwa sasa nchini Kenya kutokana na lockdown, na mastaa wameanza kulikemea suala hili ambalo limeathiri wasanii wenyewe na hata wananchi kiujumla. Sasa msanii Willy Paul kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha ya Rais Uhuru Kenyatta na kuandika hivi: Mr. President Uhuru Muigai Kenyatta, Wakenya wanahangaika sasa kuliko ilivyokuwa. Wakenya walikuchagua kwa matumaini ya kuwa watapata maisha bora na sio haya wanayoyapitia kwa sasa. Kama kweli wewe ni rais wa watu, basi ni muda sasa wa wewe kutuonesha. Waoneshe Wakenya kuwa unaguswa na machungu wanayoyapitia. Waoneshe kuwa upo pamoja nao kwenye wakati huu mgumu. Sasa hivi umeifungia nchi na kutokuruhusu watu kutoka nje. Unategemea wataishi vipi, Mr. President? Hapana, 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 sikubaliani na hili. Ifungulie nchi. Tunataka kufanya kazi, tunataka kupata pesa kwa ajili ya kuzidisha familia zetu na kulipa bills. Yaani maisha sasa ni gari, na wakati huo tuna madeni tunatakiwa kulipa na hatuna pesa. Tafadhali fanya kitu. Huyo ni Willy Paul ambaye aliungwa mkono na wengi juu ya hili.
254.
Kenya. Nilikupatia story kuhusiana na rapper KhaligraphJones ambaye siku ya jana aliamua kumchana kiongozi wa upinzani Raila Odinga kutokemea yanayoendelea nchini Kenya. Pia kamuomba makamu wa rais wa nchi hiyo William Ruto kuwa ikiwa tuwapigania wa Kenya kuondoka kwenye lockdown, basi atashirikiana naye kwenye kampeni za uchaguzi ujao na kuwa angemfanyia hivyo bure. Sasa hii leo ameweka screenshot ya posti hizi zote mbili ambazo aliziweka siku ya jana na kuandika hivi: Siku ya jana niliweka posti ya wagombea wawili wa urais kwenye uchaguzi mkuu ujao kutusaidia kuhusiana na kile kinachotusumbua kama taifa, lakini sio kwamba mimi ni mwanasiasa. Nilichokiposti na kukiandika kinaeleweka. Tunachotaka ni kuona Kenya inatoka kwenye lockdown kwa sababu watu wanahangaika. Lakini kwa sababu watu wengine wanapenda kasheshe na akili kama kifego ya maembe, mmeshaanza propaganda eti Omolo anajipendekeza kwa wagombea hao. Yote ya yote, OG anatakiwa kuheshimiwa. Huyu ni rapper KhaligraphJones.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.